Usijiulize ni wapi utapata historia ya mtu wa Afrika na Afrika yake. Paxmus TV itakuhabarisha na kukupa habari motomoto zinahusiana na masuala mazima ya mambo ya makabila pamoja na historia ya watu na nchi. Paxmus inahakikisha kuwa unapata unachostahili. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata video mpya ambazo tuna upload. Asante sana na endelea kutizama Paxmus TV Africa. Leo nakuletea habari ihusianayo na maraisi walio na elimu ya chini sana barani Afrika. Wakati nakuwa niliamini kwamba ili mtu awe rais anapaswa kuwa na elimu kubwa kuliko wale wote anawaongoza. Kama sivyo basi walau awe na elimu ya juu yoyote ya chuo kikuu. Sasa nimekuwa na kukuta mambo tofauti na uelewa wangu wa awali. Afrika ni moja ya mabara yanaongelewa vibaya kwenye nyanja mbalimbali ikiwepo uchumi mbovu, demokrasia duni, tamaduni zilizopitwa na wakati na kadhalika. Hebu leo tuangalie marais wenye elimu ya chini sana barani Afrika. Rais wa kwanza mwenye elimu ya chini huyu ni Jacob Zuma. Huyu ni mmoja kati ya marais wanaongoza nchi yenye uchumi mkubwa barani Afrika. Katika nchi ya Afrika Kusini, Zuma hajawahi kusoma hata chekechea. Kwa maana nyingine, Zuma hakusoma kabisa maisha yake yote. Hii ni moja kati ya hoja kubwa inayotumiwa na wapinzani wake kusurubu kisiasa. Rais wa pili ni Salva Kiir, rais wa taifa changa kuliko mataifa yote duniani, Sudani ya Kusini. Aliacha shule mapema kutokana na hali ya vita huko Sudani. Alikuwa rais wa tiketi ya vuguvugu ya SPLM. Awali ilikiongozwa na John Garang na siasa yake ilikuwa rais wa taifa kamili la Sudani ya Kusini. Rais wa tatu ni Omar al-Bashir, rais wa Sudani. Rais mwingine mwenye elimu ya chini kabisa. Elimu yake kubwa anayojivunia ni jeshi aliyopata katika chuo cha jeshi la Misri, na baadaye Sudani imekuwa ikipata wakati mgumu sana kuonesha vyeti vyake kuthibitisha elimu yake. Rais wa nne ni Paul Kagame, rais wa Rwanda aliyeacha shule akiwa sekondari kwa sababu ya kujikuta akipigana shuleni sana na wanafunzi wengine ambapo walikuwa hawaongelei vizuri Rwanda huko Uganda. Wengine wanataja kufiwa na baba yake kama sababu ya kutofika mbali kielimu. Mafunzo ambayo alipata baadaye ni ya jeshi na elimu ya kawaida tunaisoma wananchi wa kawaida. Rais wa tano ni Ismail Omar Guelleh. Huyu ni rais wa Djibouti, taifa dogo lenye unasaba na Ethiopia na Somalia. Rais huyu amesoma mpaka high school na baada ya hapo akajiunga na mafunzo kisha kujiunga rasmi na wavaa suti na miwani nyeusi wa Somalia, na baadaye kupata mafunzo ya uvaa suti na miwani nyeusi kutoka Ufaransa.
Wuxuu leeyahay boorarka ugu badan ee ugu faa'iida badan, waayo waxa uu ku leeyahay waxa weeyaan services.
Ukiondoa Afrika Kusini mwenye mfumo thabiti wa katiba, nchi zote zilizobaki na marais wenye elimu ndogo zimekuwa zikitumia nguvu nyingi sana kuliko akili kwenye utawala. Hao ni marais watano ambao wana elimu ndogo sana barani Afrika. Asante sana kwa kuichagua Paxmus. Usisahau kusubscribe hapo chini. Asante sana.